Tunapunga mkono kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mradi huu ulianza Aprili. Kwa maana nyingine, changamoto ambayo tulikuwa nayo wakazi wa Njombe hasa kipindi cha masika, tulikuwa tunapata changamoto ya ubora wa maji unakuwa kidogo na matope kwa sababu ya mwingiliano wa shughuli za kibinadamu hasa kilimo, na hivyo kukamilika kwa mradi huu utakwenda kutupunguzia adha tuliyokuwa nayo ya maji kutokuwa si mazuri sana hasa kipindi cha mvua. Lakini kipindi cha kiangazi vyanzo vyetu hivi nilivyovitaja huwa vinazalisha maji lita milioni 5 na laki 3 kwa siku, lakini kiangazi maji yanashuka. Maana yake maji katika chanzo hiki yakikamilika, tutaenda kusolve tatizo la upatikanaji wa maji kipindi cha kiangazi, na maji yatakayopita kwenye chujio hili la tiba yataenda kupatikana lita milioni 11 kwa siku. Kwa hiyo tukiongeza lita milioni 5 kwa siku na laki 5, tukaongeza na lita milioni 1 na laki 4 kupitia mradi wa Lugenge, hivyo tutakwenda kupata maji takriban lita milioni 17 kwa siku. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu kutakwenda kuondoa changamoto ya maji kabisa, kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuwapatia wananchi wa Njombe maji masaa 24 kwa siku 7 siku zote, na katika upatikanaji wa maji hiyo lita milioni 17 kwa siku itatupeleka mpaka miaka 10 ijayo. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya maji Njombe tunakwenda kunufaika kwa sababu tutaenda kuwasambazia wananchi wote wa Njombe, na hivyo tutaweza kupata mapato ambayo yataweza kuendesha mradi huu na wananchi wa Njombe wataweza kupata kunufaika na mradi huu.
Njombe oye! Maji safi! Mheshimiwa Waziri, umeweza kufika na kutembelea mradi huu, mradi wa maji wa miji 28 maarufu miji 28 ni mradi ambao tunategemea sana na Njombe. Kama ambavyo mkurugenzi wangu amesema, kwa kweli tuna uwezo wa kutoa maji asilimia 77 mpaka sasa, lakini tunategemea mradi wa maji wa Lugenge ukianza, ambao kwa kweli utekelezaji wake ni asilimia 84, tukifanikiwa kabla ya mwezi wa 9 tunaweza kufikisha asilimia 90 mwaka huu kabla ya mradi huu, lakini mradi huu ukikamilika tunafikisha asilimia 100. Kwa hiyo nasema asante sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupatia mradi huu. Nilikuwa naongea na watu leo wanasema tulikuwa tujafika kuona miradi, kuona hii miundombinu iliyopo hapa haikutegemewa iwe kwa sasa hivi hapa, lakini tunayo na tunategemea kupata maji ya kutosha. Nasema asante sana.
Tunapunga mkono kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Lunyanya na wana Njombe, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nina salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatambua juu ya ziara yangu leo katika mkoa wa Njombe, anawasalimia sana na anawapenda sana. Ahadi yake kwenu ya kwamba aliwaahidi kwamba atawapatia maji, na alitupa maelekezo mahususi Wizara ya Maji ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Njombe na wa Tanzania wanateseka juu ya adha ya maji, na akanipa dhamana ya kuwa waziri katika wizara hii ya maji. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Njombe, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wana Lunyanya kupata maji safi. Leo tumeanza ziara katika mkoa wa Njombe. Tumeanza asubuhi Wanging'ombe, tumekwenda Makambako na sasa tupo hapa Lunyanya kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Nataka niseme lakini tumekuja hapa Lunyanya, nataka niseme wazi kabisa, hapa kazi.
Imefanyika na inaonekana. Kazi imefanyika na inaonekana. Nataka niwaambie wakandarasi, consultancy yupo, wana Njombe wanachohitaji ni maji, tuwapelekee maji. Hamna kisingizio kwa sababu fedha zipo. Hatutomvumilia wala hatutokuwa na subira wala msalie mtume yoyote ambaye atatuchelewesha juu ya kuhakikisha wana Njombe mjini wanapata huduma ya maji safi na salama. Tumemweleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua kabisa Wizara ya Maji tuna jukumu la kusimamia. Mna mashaka juu ya utendaji kazi wa Mheshimiwa mkuu wenu wa mkoa? Anatosha mpaka chenji na baki. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mkuu. Nimemuomba kaka yangu Anthony Mtaka pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, huu mradi tunampa yeye na tumempa kazi maalum na tumemwambia mkandarasi akizingua anamzingua, biashara imefanyaje? Imeisha. Ng'ombe ambapo tumeona delay ya wakandarasi juu ya utekelezaji, twendeni tukaongeze nguvu. Daktari Samia Suluhu Hassan anapopita katika mkoa wa Njombe, kazi yake iwe kupunga mkono tu. Fedha ameshatoa, hatuna kisingizio. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi nataka niseme katika watu ambao mimi nakukubali sana kwa sababu unapenda maendeleo. Una timu ya maendeleo, mkuu wa wilaya, Chama cha Mapinduzi, mmejipanga vizuri sana. Kwa hiyo na imani sisi tuahidi ushirikiano na mambo hapa atakwenda vizuri. Tumemuomba na tumemtaka mkandarasi kuongeza kasi zaidi. Hili eneo linaitwa eneo la kutibu maji. Kwenye miradi ya maji mikubwa kuna sehemu kuu nne. Sehemu kuu ya kwanza inaitwa chanzo cha maji, ambayo chanzo chenu cha maji ni Agafilo, ndio chanzo cha maji. Eneo la pili linaitwa eneo la kutibu maji. Kwa lugha hii ya Kamwene tunasema water treatment plant, eneo la kutibu maji ambacho ni eneo la kiwanda. Kwa hiyo hapa ndio kiwanda, maji yakitoka huko yatakuja hapa yatatibiwa, kwa sababu watu wa Runyanyi na wana Njombe mnatakiwa mpate maji, si maji tu, maji yawe safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo hapa ndipo atakuja kutibiwa. Yakitoka hapa anaenda sehemu ya tatu, eneo la matenki ya maji. Yakitoka kwenye eneo la matenki ya maji yanahifadhiwa, yanakwenda eneo la usambazaji. Kwa hiyo tumeenda vizuri, tunaridhika na kasi, lakini kasi hapa iongezwe zaidi kwa sababu fedha zipo. Kandarasi aongeze nguvu kazi, watu waweze kufanya kazi. Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe tena, wanasema unapokuwa karibu na walidi lazima unukie. Huu ni mradi mkubwa pamoja na utekelezaji wake, lakini wana Njombe, wana Runyanyi lazima wanufaike. Wanufaike juu ya utekelezaji katika kuhakikisha nao katika ujenzi huu wa mradi na wao vijana wao wanapata kumbukumbu kwamba waliweza kushiriki katika kuhakikisha kwamba mradi unakamilika na wanaujenga. Lakini niwaombe sana kwa wale ambao wamepata dhamana katika ujenzi huu wa mradi ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza uaminifu. Yapo baadhi ya maeneo unaenda kukagua mradi, hawa wameiba simenti, hawa wameiba nondo, inapoteza imani, inapoteza matumaini, inapoteza weledi. Lakini pia contractor ambao local contractor wazawa ambao mmepewa dhamana ya kutekeleza mradi, jitumeni zaidi. Daktari Samia Suluhu Hassan anawaamini, wizara tunawaamini, fanyeni basi kazi, kiaminiwa aminika, ili kuhakikisha kwamba unatupa matumaini zaidi. Hii miradi mikubwa wakati mwingine hatuna sababu kuyatoa makontrakta kutoka nje ya nchi. Imani yetu kwa mbeleni ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza Watanzania wenyewe. Huo ndio mkakati wa Rais.
Mkutano huu niwaombe sana watu wa Njombe, tutunze sana vyanzo vyetu vya maji. Mheshimiwa Rais Dr. Samia na serikali yake wametoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga miundombinu ya maji. Ninyi mmesikia kwenye taarifa kwamba mradi huu ukikamilika tutakuwa tumemaliza tatizo la maji kwa 100%.